Salim Zanzibar, nuru imani yako. Shukran jazila kwa kusikiliza kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
Kwa mfano mdogo tu, kama wewe ungezaliwa ukajikuta baba yako na mama yako ni Yahudi ama Mkristo, hemtafuta njia ya wewe kuwa Muislamu. Jaribu kufikiria tu, ungepita kwenye njia gani, ungefanya juhudi gani ukawa Muislamu? Na kama ungekuwa Muislamu, huku ulikotoka nyuma ungekumbana na nini? Yaani lile joto la wazazi wako, kwamba baba yako ni Mkristo, mama yako ni Mkristo, wewe umesilimu. Huku nyuma joto ungeacha joto la kiasi gani? Na kwako kungekuwa kuna uwepesi wa namna gani wewe kuwa Muislamu? Ndio utaona ndugu zangu, wazee wangu, sisi tumshukuru sana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haitoshi ndugu zangu mtu kusema tu alhamdulillah, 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 haitoshi ndugu zangu. Itakamilika shukrani ya mja kuwa tayari kutumika, kubeba takaza alizopewa na Mola wake Jalla Jalalu. Na amefanya hivyo Allahu Azza Jalla kwa fadhila yake kwetu sisi, neema kubwa. Wanasema ulama, Allah Subhanahu wa Ta'ala amekamilisha neema kwa dini. Inaweza ikasemwa hivi, Uislamu ndio neema iliyokamilika. Neema nyingine zote ukiziangalia, Allah Subhanahu wa Ta'ala kafanya kiduchu kiduchu. Hizo ambazo ameziambia kwamba mkizihesabu hamwezi kuzihifadhi, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Ubongo wa mwanadamu hauwezi kudhibiti neema za Allah. Basi kazifanya kiduchu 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 kiduchu, sio kwa dosari kwamba labda hakuweza kuzikamilisha neema hizi. Na ndio maana ndugu zangu, kwenye shibe nyuma yake kuna njaa, kwenye afya nyuma yake kuna maradhi, kwenye uhai nyuma yake kuna umauti, kwenye kipato nyuma yake kuna kukosa. Yaani neema haiko 100% hiyo, ila dini imekamilika 100%. Dini imekamilika. Na ndio neema ambayo Allahu Azza Jalla peke yake kaiambia kama ameikamilisha neema hiyo duniani. Ulama wamekwenda mbali zaidi wakasema bali dini ndio inayokamilisha neema nyingine. Tusikilize vizuri haya maneno. Maneno yatakuwa mafupi sana inshallah. Allah tufahamishe sote. Mzungumzaji ni dhaifu. Uislamu ni neema iliyokamilika na ndio neema peke yake duniani inazifanya neema nyingine kuwa neema. Inawezekana haya maneno yakajaeleweka. Allahu Azza Jalla ametupatia macho kuwa ni neema. Ndimi zetu ni neema. Mikono ni neema. Miguu ni neema. Allah akakupatia biashara unafanya neema. Una kijiardhi, kipande cha ardhi unalima hapo unafanya kilimo, neema. Allah akakuzawadia mke ni neema. Kaweka watoto ndani yake ni neema. Hizi zote zitakuwa neema ndani yake kukiwa na dini. Ukiondoa dini zote zinabadilika, inakuwa nakama. Mtoto ni neema akipata dini, shekhe. Mtoto kama hana dini anabadilika, mtoto anakuwa nakama. Mke anakuwa neema akiwa na dini tu. Mke akikosa dini, ndugu zangu, ni nakama, ni sababu ya wewe kwenda motoni. Halikadhalika jicho lako ni neema likitumika katika dini. Kukiwa kuna dini kwenye jicho, shekhe, ndo neema. Jicho likikosa dini, ndugu zangu, ni balaa, ni matatizo, ni sababu ya wewe kwenda jahannam. Miguu hivyo hivyo itakubeba, inakupeleka katika batil. Kama hakuna dini kwenye miguu, haiwezi kutumika vizuri, ndugu zangu. Halikadhalika ulimi ni neema kukiwa kuna dini ndani yake. Na ndio hapo maulama wakatuambia dini ndio inayozifanya hizi neema nyingine hizi ziwe neema. Ukiondoa dini, ndugu zangu, zinabadilika zote, zinakuwa nakama.
Unachokijua wewe kama hakuna dini ndani yake. Wangapi ndugu zangu Allah Subhanahu wa Ta'ala kawaruzuku mabiashara makubwa makubwa? Ni neema kwa sababu kuna dini tu ndani yake. Ndugu zangu, ikiondoka dini, biashara hizi zinawapeleka watu jahannam. Vile walivyomilikiwa, walivyomilikishwa watu, Allah Subhanahu wa Ta'ala kawamilikisha watu vitu vingi. Majumba haya ni neema ndugu zangu, kwenye nyumba kukiwa na dini tu. Leo nyumba ndugu zangu, aidha ni mtaji wa watu kwenda jahannam au mtaji wa watu kwenda janna. Nyumba, tunajua nyumba zinavyotumika ndugu zangu. Kwa hiyo masahaba radhiallahu anhum walipolifahamu hili, wao fikra yao, uchungu wao, jazba yao, cha mwanzo kwanza kipatikane nini? Dini. Ipatikane dini. Ikipatikana dini, vyote neema zote zitaendelea kuwa neema na zitawanufaisha watu duniani na kesho akhera. Hiyo ndio thamani ya dini ndugu zangu, ipimwe kwa namna hiyo. Angalau kidogo hisia inaweza ikapatikana. Tunapozungumza sisi dini leo ndugu zangu, na ikazungumzwa mapungufu ya dini na ikaja mbele yetu dharura ya sisi kupata dini, ndugu zangu, itizamwe kwa namna hii. Hicho kihonda chako ulichokuwa nacho hicho ni neema kutoka kwa Allah. Wallahi hiyo honda itumike kwenye dini. Kama hakuna dini kwenye honda yako, inakupakia na kuingiza jahannam. Juhudi ya dini ndugu zangu ni dharura kwetu sisi, kama ambavyo Mola wetu ametaka tufanye juhudi ya dini ili tuipate hiyo dini yenyewe. Kwa ajili ya kupatikana dini ndugu zangu katika maisha ya watu, lazima juhudi ya dini ifanyike. Ikifanyika kabla ya umma huu, na nidhamu na taratibu ya ufanyaji wa juhudi ya dini ndugu zangu inaeleweka. Allahu Azza Jalla alibebesha majukumu ya juhudi ya dini kwa watu wachache katika jamii, ndio wale ambao walijulikana kwa jina la mitume alayhimus salatu wassalam, wakifanya juhudi ya dini ili watu wapate dini, kila mtu apate dini. Mtu akikosa dini ndugu zangu, hana namna, hakuna mbinu wala ujanja wala ilmu wala hila za kumfanya afanikiwe huyu katika dunia yake na akhira yake. Hiyo njia haipo, hajaiumba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwamba mtu amefanikiwa hana dini lakini amefanikiwa, jambo hilo halipo duniani wala kesho akhira. Kwa hiyo mitume uchungu wao, jazba yao, bidii yao, talabu yao, watu wote wapate dini, ikawa ndio juhudi yao wao mchana na usiku. Ikawa usingizi wao kwao ndugu zangu ni jambo ambalo la kufumba macho tu, lakini fikra wakati wote inafanya kazi. Vipi hawa watu watakufa na dini yao? Hiyo ndio ilikuwa fikra na jazba na uchungu wa mitume alayhimu salam. Allahu azza jalla akabadilisha nidhamu katika umma huu kwamba juhudi ya dini ni jukumu la kila atakayesema mimi ni mfuasi wa mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni jukumu lake kufanya juhudi ya dini na atakwenda kuulizwa kwa hili. Hakuna namna ndugu zangu ya kukwepa, hakuna namna ya kukwepa kujibu maswali yanayohusu dini kwa Muislamu wa zama hizi. Hakuna njia ya kukwepa. Utaulizwa tu ulifanya bidii gani kupatikana dini kwenye maisha yako, maisha ya watu wako na maisha ya watu wote ulimwengu mzima. Ulifanya juhudi gani? Hili swali lazima utakwenda kuulizwa. Jipange na jiandae kwenda kujibu hilo swali. Hivi ndivyo ilivyoeleweka na maswahaba radhiallahu anhum. Mtu akaona mimi sina namna, lazima mimi familia yangu yote kwa pamoja tufanye juhudi ya dini. Ndio ukisoma tarehe yote iko hivyo. Na ndio maana ukitoa sira unakuta kwamba juhudi ya dini ilifanywa kuanzia watoto, wanawake na watu wazima, wote walifanya juhudi ya dini tena kwa pamoja. Na wazee wangu na ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, juhudi ya dini vituo vyake ni viwili. Sikilizeni vizuri ya maneno, hakuna kituo cha tatu. Juhudi ya dini vituo vyake ni viwili, na sisi tutapata dini, yani itawezekana kuipata dini katika maisha yetu endapo tutachukua misingi ile ile ya mwanzo ile. Hakuna msingi mpya utaingiza dini kwenye maisha ya watu. Yaani tukakaa leo tukafanya shura, tutafute mbinu nyingine mpya ya kufanya juhudi ya dini, hiyo mbinu ndugu zangu haitoleta manufaa. Na tukaitoa fikra ya juhudi ya dini katika asili yake, tukaileta kwenye usasa, tukaitoa kwenye watu, tukaiweka kwenye vyombo. Kwa mfano, tukasema sisi markazi hapa tuitoe juhudi. Watu siku hizi wamekuwa wana mambo mengi, watu wamezongwa, kila ukiwaita hawaji. Kwa nini tusianzishe kituo cha matangazo?
Shekhe anasema ndugu zangu, juhudi ya dini ikiondolewa kwa watu ikipelekwa kwa viumbe, ndugu zangu, hiyo juhudi imeacha sunna. Juhudi hiyo imeacha sunna. Na sunna ya mwanzo, juhudi hiyo kwanza imeondoa muhanga. Shekhe anasema muhanga, ndugu zangu, uko ndani ya mtu. Muhanga hauko kwenye chombo, chombo hakina muhanga. Kwa hiyo ukifanya hivyo tu umeshaitoa juhudi ya dini katika asili yake, umepoteza malengo na mwelekeo. Leo imekuwa ni usasa, kila mmoja anafanya dawa kwenye simu. Mtihani mkubwa sana. Na wala usihesabu dawa 25, unajidanganya bure. Nasema warushie watu 25, ukiwarushia wewe utapata. Nani kakuambia? Nani kakuambia? Nani kakuambia? Dawa haikufanywa kwa misingi hiyo, sio misingi yake ndugu zangu. Allah akulipe kwa nini? Akulipe kwa hela ulionunua ile vocha? Akulipe kwa kule kusendi? Akulipe kwa nini yani? Na umemfikia nani? Yani umerusha, umemfikia nani? Jiulize, nimerusha message yangu imemfikia nani? Alafu sema imemfikia fulani na fulani. Na nini matokeo yake? Hiyo sio dawa al-anbiya. Hiyo ni dawa yako wewe. Jiandae kwenda kusimama mbele Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba nilitengeneza nidhamu yangu ya dawa. Dawa lazima ije katika misingi yake ndugu zangu. Kwa hiyo na sisi ili natija ipatikane katika juhudi yetu, lazima tuangalie Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya juhudi ya dini katika misingi gani. Vituo vya juhudi ya dini ni viwili. Kituo cha kwanza ni nyumba. Kituo cha kwanza ni, na kituo cha pili ni msikiti. Hakuna kituo cha tatu. Juhudi ya dini kituo ni nyumba. Miaka 13 Maka kituo nyumba, miaka 10 Madina kituo msikiti. Wewe nitajie mimi kituo cha tatu katikati hapo. Miaka 13 juhudi ya dini kituo nyumba, miaka 10 kituo msikiti. Ndugu zangu, mujahidina wote wanaofanya juhudi ya dini zama zote ili wafanikiwe lazima wafanye juhudi ya dini kwa vituo hivyo. Na ndio maana shekhe akasema ndugu zangu kwamba anatamani nyumba ya kila Muislamu ifanyike taalimu ndani yake. Leo mtihani mkubwa, mpaka nyumba za madai hazina taalimu ndani yake. Alafu unajidanganya unasema unafanya juhudi ya dini. Juhudi ya dini hiyo ya sunna ya nani? Ya sunna ya nani? Miaka 13 juhudi ya dini nyumbani inafanyika kituo chake. Na Allah Azza Jalla hakuifanya hiyo kwa bahati mbaya ndugu zangu. Kwa sababu nyumbani ndio wanakoishi watu na dini ndio nyenzo ya kufanikiwa watu. Kwa hiyo lazima ili watu wafanikiwe ile dini iwe mle kwenye nyumba walimo watu. Na nyumbani ndio wanakozaliwa watu. Yaani watoto wanazaliwa kwenye nyumba. Na dini hufundishwa watu wakiwa watoto. Huwezi ukaenda kuweka kituo nje ya nyumba ukategemea watoto wapate dini. Hilo jambo halipo. Tuna madaris chungu nzima mitaani. Niambieni mimi madaris gani inalea watoto adabu za kula, adabu za kulala, adabu za kuzungumza, taratibu za nini? Nyumba gani? Madrasa gani? Madrasa gani? Hivyo vitu ndugu zangu anapatiwa mtoto kwa tarbia. Yaani ilmu ya dini watu wataipata kwenye vyuo sawa, lakini dini ndugu zangu wataipata watu misikitini na nyumbani. Dini ni vitu viwili tofauti ndugu zangu. Dini na ilmu yake vitu viwili tofauti. Ilmu ya dini hata asiyekuwa na dini anaweza kuwa nayo. Ilmu ya dini hata asiyekuwa na dini anaweza kuwa nayo. Na dini anaweza kuwa nayo hata mtu asiyekuwa na ilmu. Lakini vitu vyote vinatakiwa viunganishwe. Dini na ilmu ya dini vyote yani juhudi ya dini na taalimu lazima viunganishwe pamoja, ndio itapatikana dini sahihi. Kwa hiyo ndugu zangu na wazee wangu watukufu wa Kiislamu, nukta ya msingi hapa, kituo cha awali cha asili cha juhudi ya dini ni nyumba, ni nyumba. Leo tuna ahwali ndugu zangu iko mbele yetu. Tuna ahwali iko mbele yetu. Yaani sisi tulioko hapa, kama itachukuliwa takwimu halisi hatufiki robo yake wenye taalimu majumbani kwetu. Mtanisamehe bure tu. Sisi tunaitaka dini ya namna gani? Na tunataka watoto wapate dini kwa njia gani? Fikiria wewe unataka watoto wako wapate dini kwa njia gani kama kwenye nyumba yako hakuna taalimu? Unataka wewe, fikiria wewe watoto wako wapate dini kwa njia gani? Kwa njia kuangalia TV, sio?
Wazee wangu na ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, ndio akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna dina badaa ghariba wa yarjiu ghariba, dini imeanza ikiwa ngeni. Hadithi hii ni katika hadithi ambazo ni ngumu kufahamika na kwa bahati mbaya imefahamika vibaya. Dini imeanza ikiwa ngeni, itaondoka ikiwa ngeni. Maana yake nini sasa? Maana yake nini? Yaani wewe unaelewa nini? Dini imeanza ikiwa ngeni. Hiyo ndio maana ukiangalia hiyo binadharat satihia utaiona iko hivyo. Hiyo maana lughawia. Dini imeanza ikiwa ngeni, itaondoka ikiwa ngeni. Maana yake nini? Ndio basi inaishia hapo. Bishara njema kwa watakao kuwa wageni. Ugeni, ugeni, ugeni. Ndio sisi hapa ni wageni, wageni, wageni. Juhudi inatuelekeza hivi, sisi tunafanya vingine. Ugeni, ugeni, ugeni. Imamu Malik rahimahullah anaeleza maana ya hadithi hii akiwa anasema kwamba juhudi iliyotumika kuingiza dini kwenye maisha ya watu zama za mwanzo ndio juhudi hiyo hiyo itakayofaa kuingiza dini kwenye maisha ya watu zama za mwisho. Inna dina badaa ghariba wa yarjiu ghariba. Taratibu, njia, jinsi vile ilivyofanyika dini kupatikana kwenye maisha ya watu mwanzo, ndio hivyo hivyo itakavyofaa mwisho. Hakuna mwanzo chengine mwisho chengine kama ilivyokuwa leo. Dini imeanzia nyumbani, wazee wangu, ndugu zangu watukufu wa Kiislamu. Mtihani mkubwa leo tuliokuwa nao katika visiwa vyetu, tunazungumza kwenye mazingira yetu, mtihani mkubwa. Imefikia pahala leo mpaka nyumba za watu wanaofanya juhudi ya dini hawako tayari dini ifanyike juhudi kwenye nyumba zao. Nyumba hizi wallahi ni masulia, kila mmoja ajiandae kwenda kujibu maswali mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wewe Muislamu unafanya juhudi ya dini, alafu kwenye nyumba yako hutaki juhudi ya dini ifanyike. Wewe unataka kwenye nyumba yako ifanyike juhudi gani? Kama hutaki juhudi, maana nyumba lazima ndani yake kutafanyika juhudi. Hutaki juhudi ya dini, jiulize kwenye nyumba yako kinafanyika juhudi ya nini? Jiulize hilo swali. Alafu uje na majibu, usinieleze mimi, utajiandaa kumjibu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lazima juhudi ifanyike ndugu zangu. Leo tuna ahwali nyumba chungu nzima Zanzibar zipokei kundi, ikafanyika bidii ndani ya hizo nyumba. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Allah alikuruzuku nyumba. Kumbuka nukta ya mwanzo, nyumba ni neema, ikitumika kwenye dini itakuwa neema. Nje hapo ni nakama nyumba yako. Na wazee wangu, tukae tukifahamu Allahu azza jal amefanya hivi kutuneemesha tu apate kutuingiza janna kwa rehema zake. Allah kakuruzuku kibanda kile, ndugu zangu, Allah amekurehemu. Vipi ukakitumia vizuri hicho kibanda chako, kikatumika katika dini vizuri effectively, watu wakapata hidayah kupitia nyumba yako, kheri kubwa kiasi gani? Kheri kubwa kiasi gani? Wallahi kama nyumba haipokei kundi, bora usingeruzukiwa hiyo, nisameni tu, bora usingeruzukiwa hiyo nyumba kwako ingekuwa salama. Yaani una nyumba alafu juhudi ya dini haifanyiki ndani yake. Mbaya zaidi mpaka taalimu wewe na familia yako ndani ya nyumba ifanyike. Yaani qala Allah qala Rasul kwenye nyumba yako marufuku. Tumefikia pabaya sana ndugu zangu. Qala Allah qala Rasul kwenye nyumba hamna. Hamna. Tukifikia hapo ndugu zangu ni pahala pabaya, turudi nyuma, turudi nyuma. Kila mmoja ajiulize na afanye maazimio mapya na afanye istighfari nyingi sana ndugu zangu. Yaani nyumba kulala na kuamka tu basi. Kulala, kuamka, kula, kujificha mvua, jua basi. Hivi tu ndo basi. Kuna watu ndugu zangu swala zao hazitowapeleka janna, nyumba zao zitawapeleka janna. Mtu mnyonge kabisa, ibada yenyewe haieleweki eleweki, mtu mnyonge kabisa, Allah kwa kibanda chake kimetumika vizuri, Allah hiyo ikawa ni sababu ya kufanikiwa. Hujui ndugu zangu. Kituo cha kwanza cha juhudi ya dini ndugu zangu ni nyumba. Kituo cha pili ni msikiti. Kila mtu ambaye anafanya juhudi ya dini ndugu zangu lazima ajifungamanishe na msikiti kwa amali za msikiti, swala zake, dhikiri yake na juhudi yake. Ndugu zangu, kituo chake ni msikiti. Msikiti ni pahala ndugu zangu pa juhudi na amali. Innama ya'muru masajid Allah man amana billahi wal yawmil akhir. Ni ishara ya imani mtu kuamirisha msikiti. Leo cha ajabu na cha kushangaza, mpaka watu wanaofanya juhudi ya dini mtu hana msikiti. Yaani ukimuuliza wewe msikiti, Hapa mtaani unajua kuna, ukichukua hawali mtu namuuliza, we vipi unafanya we msikiti wako? Unajua msikiti kule mtaani kwetu sisi kuna misikiti mingi, kwa hiyo mimi inaponikuta, we inapokukuta sasa we ni mtu wa juhudi wa namna gani we? What kind of you guy? Samahani, mtanisamehe bure tu. Yaani unafanya juhudi ya dini, huna msikiti. Pale mtaani kwetu misikiti mingi tu, unakimbia kimbia tu, unarukaruka tu. Wakati mwingine mpaka swala zetu sisi hatuziswali misikitini. Yaani unafanyaje dawa? Utafanyaje dawa? Huna amali ya msikiti, utafanyaje dawa? Utafanyaje dawa? Huna msikiti. Yaani juhudi ya dini utaifanyaje? Wewe jiulize tu, jiulize swali. Mimi nafanya juhudi ya dini lakini huna msikiti. Jiulize hiyo juhudi yako unaifanyaje? Juhudi iliyoko katika sunna kituo chake msikiti. Ndio inapoanzia. Takaza inaanzia msikiti. Na ndio maana Sheikh akasema kudhania msikiti hauwezi kubeba takaza, ndugu zangu, ni kuikosesha juhudi, yani kuikosesha umma, ndugu zangu, faida. Yani kuutia umma hasara. Mtu kufikiria kwamba msikiti hauwezi kubeba takaza. Na msikiti ukibebeshwa takaza unaweza kukamilisha, ndugu zangu, takaza ya ulimwengu. Yani msikiti mmoja unaweza ukatoa kundi ikatembea ulimwenguni, msikiti mmoja. Kama ilivyokuwa zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, maswahaba wote walifikia dunia, ndugu zangu, walitokea pale msikitini Madina. Au mnaosikia kina Saad ibn Abi Waqqas radhiallahu anhu, walitokea msikitini wale pale Madina, ndo wakachukua takaza wakaenda kote huko. Maandalizi yao, ndugu zangu, fikra yao, msingi wake ulikuwa pale, na wale waliokuwa wanaenda wanarudi pale, ndugu zangu, markazi msikiti. Dai lazima awe na msikiti ambako atafanya shura yake, ataanzisha ziara zake, ataleta kalkuzari yake, atafanya fikra ya watu wa mtaa. Na msikiti ndio kituo cha tashkili. Mkawafanyie ziara watu, muwalete msikitini, mfanye fikra yao, dawa yao na tashkili yao kesho. Ikishindikana hiyo ndio dawa, ndugu zangu, inafaa kufanya mitaani kule. Msikiti. Mtume sallallahu alaihi wasallam anawahusia sahaba msikitini. Ya Abu Darda, ni jukumu lako kufungamana na msikiti. Ya Abu Darda, shikamana na msikiti. Hakika msikiti ni nyumba ya kila mcha Mungu. Wacha Mungu wote, ndugu zangu, walifungamanisha swala zao, wanaume walifungamanisha swala zao za faradhi msikitini, kuanzia zama za sahaba mpaka tabi mpaka tabi'i tabi'in, na waliokuja hapo wacha Mungu. Tunasoma kisa cha mzee mmoja, Sheikh anaitwa Sheikh Muhammad Samak rahmatullahu alayhi, mzee ambaye umri wake Allah alimruzuku umri wa miaka 103 aliishi duniani. Mzee mwenyewe anahadithia miaka 40 hajakosa takbiratul ula ya imamu, isipokuwa siku moja tu, siku alipokufa mama yake. Yani miaka 40, miaka 40 hajakosa takbiratul ula msikitini ya imamu. Alikosa siku moja tu, siku alipokufa mama yake. Kila usiku mmoja huyu mzee alikuwa anaswali raka 200 za tahajjud kila siku katika maisha yake. Fikiria wewe, miaka 40 hajakosa takbira. Yaani miaka 40 swala zote anaswali msikitini. Mimi na wewe wiki moja inamalizika unapata takbiratul ula. Wiki moja, sio mwaka mmoja, wiki moja takbiratul ula ya imamu. Mimi na wewe habari yetu ikoje ndugu zangu? Alafu sisi tunajiambia madai. Mnisamee tu wazee wangu. Sisi sio madai, itakuwa sisi ni madai. Inaeleweka hiyo lugha? Kwa namna hii tutakuwa ni madai, tunadaiwa, sio madai. Madai tunadai tufanyiwe juhudi. Yaani sisi hatuwalinganii watu, bali tunawadai watu watufanyie juhudi. Nani atakayetufanyia juhudi sisi wakati Allah akatuchagua sisi tufanye juhudi? Wajahidu fillahi haqqa jihadihi huwa jtabakum wama ja'ala alaykum fi ddini min haraj millata abikum Ibrahim. Allah akakuchagueni nyinyi mfanye juhudi ya dini. Nyinyi hamtaki kufanya juhudi ya dini, mnataka aje kufanyeni nani juhudi? Msikiti, wazee wangu. Kila mmoja azimie kwenda kujifungamanisha na msikiti. Na amali tano ni wewe. Kila dai awe wa amali tano. Nani anaazimia atakuwa wa amali tano? Nyoshe mkono. Allah athibitishe nia zetu. Ya ayyuhalladhina amanu istajibu lillahi wa lirrasuli idha da'akum lima yuhyikum wa'lamu anna Allaha yahulu baina almar'i wa qalbihi wa annahu ilayhi tuhsharun.
Wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina dhalamu minkum khassa wa'lamu anna Allaha shadidul iqab. Enyi ambao mmeamini, itikieni wito wa Mola wenu na mtume wake wanapokuiteni katika yale yanayokupeni uhai. Mambo gani haya yanayotupa uhai, na ule uhai ni uhai gani? Mambo gani? Kasomeni tafsiri zote. Sisi hatutafsiri Qur'ani, tunasoma mashekhe namna walivyotafsiri Qur'ani. Istajibu lillahi wa lirasuli, itikieni wito wa Mola wenu na mtume wake, idha da'akum lima yuhyikum, ay al-a'malu diniya. Allahu azza jalla anatuita kwenye amali. Hizo amali wewe utazifanyia wapi? Hizo amali utazifanyia wapi? Al-a'malu diniya utazifanyia wapi? Na huu uhai unaozungumzwa al-hayata al-abadiyya. Ndugu zangu, watu watafanya juhudi ya dini kisawasawa duniani, watakuwa makaburini bado watakuwa hai, wakiwa duniani watakuwa hai mpaka kiyama watakuwa hai, na baada hapo wataingia peponi watakuwa hai. Nje hapo ndugu zangu, duniani watu watakufa, akiingia kaburini amekwisha, na akhera anaingia jahannam, la yamutuna fiha wala yahya. Kwa hiyo hakuna uhai motoni. Allah anatuita kwenye amali ndugu zangu. Kila mmoja aweke azima yake kweli kweli. Mimi sasa jaula ni yangu, taalimu ni yangu, shura ni mimi, ziara ni mimi, kunda siku tatu ni mimi, na nitatenga muda ni mimi. Na juhudi ya dini ndugu zangu, kila mfanyaji wa juhudi ya dini lazima apite katika nahaji Rasul, lazima apite hapo. Hapa tunamalizia, mtu atashikilia, sogea karibu. Mtu anayefanya juhudi ya dini, kama unataka, kama utaki tena ulazimishwi. Ulazimishwi. Anayetaka kufanya juhudi ya dini na akapata natija ya dini ili apate matunda ya juhudi yake, lazima akae katika naji. Ahakikishe ndugu zangu, muda wa kukaa kwenye makami anakaa kwenye makami kisawasawa, na muda kwenda khuruji aende khuruji kisawasawa. Nje ya hapo wewe una matatizo tu, matatizo tu. Kama kweli unataka ufanye juhudi ya dini hii tukufu tahara na uvune matunda yake, ndugu zangu, lazima kuwe kuna muda wa kukaa kwenye makami kwenye msikiti, na lazima kuna muda uende khuruji. Hii ndio juhudi Rasul. Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya juhudi al-maqam na juhudi al-khuruji. Na mfanyaji wa juhudi yoyote lazima apite kwenye njia hizo. Wewe ukisema mimi nakaa makami tu alafu khuruji dharura tele azishi, ni matatizo tu. Ndio hayo mashakili. Muda wa khuruji umefika ndugu zangu, mtu anapiga mpira mbele, Allah subhanahu wa ta'ala anaondoa baraka katika kila kitu chake. Kwenye watoto hakuna baraka, kwenye machumu hakuna baraka, na ahwali zinafunguka, shida, matatizo hayakomi. Ukipangua hili linakuja jingine, ukipangua hili, kila unachoshika hakuna kinacho. Usitafute mchawi, shekhi, kimbia nenda khuruji. Utahangaika na ahwali wallahi, ukifanya masara unakwenda kaburini na ahwali zako. Allah anakutaka, hataki akuone kwenye mazingira wakati huu. Wakati wa khuruji uende khuruji, na wakati wa makami ukae makami. Allah asikuone sehemu nyingine. Unajitengenezea kikataa, unakaa yani kwenye amali haupo msikitini wala khuruji huko hapo, hapo ni matatizo, sio sehemu salama ulipokaa. Wangapi tuko hivyo? Wangapi tuko hivyo? Halafu unashangaa wala leo kauma mtoto, ukitibu mtoto wewe umetumia hela nyingi, kesho mama unatibu mama, wewe akiondoka kesho ndugu, mara mwenyewe umeanguka na baiskeli umeumia mguu. Yani ahwali azishi. Wewe ujiulize ahwali zinatokea wapi? Na wallahi usipozikimbia hizo ahwali umezifungulia mwenyewe, usitafute mchawi. Na mimi mnisamee bure kwa kuongea. Sasa kosa langu nini? Mimi sinaongea tu. Msitafute mwenyewe ahwali bwana. Dawa yake ndio hiyo, ni kukimbia. Nenda kimbia haraka. Umekosea wapi? Wakati huu hutakiwi kukaa mitaani, unatakiwa kwenda khuruji. Juzi kwa nasikiliza ahwali Kalguzari, ndugu zetu wamekwenda huko Morogoro, sio vijijini huko, wamekuta kijiji kizima ndugu zangu, watu wanaoishi kule Waislamu ni wachache, wasiokuwa Waislamu ni wengi, na hao Waislamu wenyewe, huyo ndo kiongozi wa dini huyo, ana wake wawili, alafu wote Wakristo na hajawaoa, anaishi, ndo kiongozi wa dini. Hakuna msikiti, hakuna chochote. Na Waislamu wengine wamechukua chukua tu akina mama wanaishi nao hivi hivi. Ndugu zetu, jamaa tu ndogo tu ya kawaida, fanya juhudi, wamesilimisha watu zaidi ya 80. Vuta picha wewe, kama watu hawakwenda kwenye haya maeneo, hali inakuwaje? Allah katia jahannam hawa, wewe unatesa tu uende peponi hivi hivi, utese tu. Hakuna kutesa kwa namna hii, bali utapata mateso. Allah tuhifadhi ndugu zangu. Kwa hiyo naji ndugu zangu, juhudi ambayo italeta matunda ni ile ile juhudi. Mtu akae angalie, huu muda wangu kaa kwenye makami, kaa kwenye makami yako vizuri.
Na ndugu zangu, mtu akikaa katika taratibu hakuna taklifu yote wala hakuna muhanga wa kiasi hicho, hakuna muhanga wa kiasi hicho. Na ndugu zangu niwaambie, Allah subhanahu wa ta'ala huwa anawachagua watu akawakubali. Sharti kwa watu, ndugu zangu, ni yule ambaye atakayekuwa yuko tayari, anayetaka mwenyewe. Sheikh alizungumza maneno haya, Allah azza jalla huteua malaika na huteua binadamu. Hakika ya uteuzi wa Allah subhanahu wa ta'ala ni kwa malaika na kwa binadamu. Yani Allah azza jalla anawachagua watu akawatumia kwa ajili ya dini yake, malaika na binadamu. Kwa malaika hakuna sharti, kwa binadamu sharti anayetaka mwenyewe. Wewe kama unataka Allah azza jalla akuchague akutumie, atakuchagua na atakutumia. Kama hautaki atakuacha na atakurembea unakotaka mwenyewe. Waman ya'shu an dhikri rrahmani nuqayyid lahu shaitan wa huwa qarinu, anakusalitisha shaitani, atakupeleka puta mpaka utakwenda mpaka utasema sasa basi tena. Si hutaki, umeshawekewa taratibu sahihi ya kukaa wewe salama, ukanufaika na maisha mafupi ya mukhtasari ya dunia, ukaishi vizuri, kila kitu kina baraka, maisha safi, watoto mashallah, biashara yako ndogo lakini unachokipata kinatosheleza. Ama huna biashara, una kazi tu ya kawaida kujishika hapa na pale, maisha yanakwenda, hudhaliliki mbele za watu. Wewe kila kitu chako umemwachia Allah, Allah anaendesha maisha yako raha mstarehe. Ukilala mpaka unakoroma, unajisahau kwa neema ya usingizi. Raha mstarehe, yani mpaka ibada zinakupita za usiku, neema ya usingizi imekufunika. Hutaki hivyo, Allahu azza jalla atakupa pesa na hizo pesa zitakushughulisha, utakosa na usingizi. Na utameza dawa na azilete usingizi. Na wanaonekana watu wa namna hiyo wengi tu. Kwa wazee wangu, ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, kwa ajili ya islahi yetu na islahi ya umma, kwa ajili ya islahi yetu na islahi ya umma, ndugu zangu, turejeshe juhudi ya dini katika misingi yake. Turejeshe dini, juhudi hii tunayoifanya tuirejeshe katika misingi yake. Tufanye amali katika makamu, nyumba zetu ziwe, ndugu zangu, vituo vya hidaya. Nyumba yako iwe kituo cha hidaya ya familia yako, hidaya ya watu wa mtaani, hidaya ya watu wote ulimwengu mzima. Na kwenye msikiti wako iwe kituo cha hidaya. Umma umelelewa msikitini. Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndugu zangu, kafanya malezi ya umma msikitini. Na sisi leo tutaweza kuulea umma tukiuleta msikitini. Wallahi haiwezekani kufanya malezi ya umma nje ya msikiti. Wewe mimi niambie, utaulea umma kwenye mazingira gani nje ya msikiti? Unaulea umma wapi? Rehma za Allah subhanahu wa ta'ala zinapokuja duniani zinashuka mwanzo kwanza msikitini, alafu ndo zinaenea. Bedui mmoja anakuja Madina, anakuja anafika msikitini, nje ya msikiti anakutana na sahaba mmoja, anamuuliza ila ain, wewe unakwenda wapi? Anasema mimi nimekuja kumuua Muhammad. Yani kishafika katika eneo la msikiti, kakutana na ili zemedari limekomaa kisawa sawa, anamuuliza ila ain, unakwenda wapi? Anasema mimi nimekuja liukatila Muhammad, mimi nimekuja kumuua Muhammad. Unasemaje wewe? Kamrukia, kamkamata hapa, kamning'iniza hivi, akaenda naye, ya Rasulullah, unamuona huyu jamaa? Mtume anamshangaa, wewe mbona umemkamata huyu jamaa hivyo? Hebu mlegezee kidogo, hebu mwache kidogo. Sema ya Rasulullah, kaja kukuua huyu jamaa. Sasa usimkamate hivyo, hebu mwache kidogo. Haya, mwachie. Amba sasa, hebu niambie unasemaje? Mimi nimekuja kukuua wewe. Sasa mimi huwezi kuniua hapa. Wewe si unaona haya mazingira, utaniua vipi? Huwezi kuniua hapa. Hebu mchukueni jamaa huyu, mfungeni hapo kwenye nguzo. Akakamata jamaa yule bedui akafungwa kwenye nguzo. Mtume akamfanyia dawa, fanyia dawa, akamfanyia dawa. Uko tayari kusilimu? Sasa mimi sijawa tayari kusilimu hata kidogo. Mimi dhamira yangu ni kuja kuua hapa, sija kusilimu. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anamfanyia dawa, hajakubali kusilimu. Baada ya siku tatu kamfungua, kama mfungueni mwacheni aende zake. Kafunguliwa kwenye nguzo, akaruhusiwa aende zake, kaenda zake, kaenda zake, kazama huko maporini. Baadaye akarudi, anaonekana anaingia msikitini. Anaulizwa, umekuja kufanya nini sasa hivi na ulisharuhusiwa kuondoka? Anasema sasa hivi ndio nimekuja kusilimu. Anatamka kalima, anakuwa Muislamu. Anaambia ya Rasulullah, mimi nimesilimu. Hii kuondoka nilitaka, yani kule kusilimu kwangu, kama ningesilimu wakati ule ningeonekana kama naogopa hivi. Sasa kuonesha kwamba mimi kwa siogopi na nimesilimu kwa hiari yangu, ndio maana nimeondoka kwanza, afu nimerudi sasa, nimekuja kusilimu mwenyewe kwa hiari yangu. Maulama sasa, ndugu zangu, wanatuambia wenyewe, jiulizeni kitu gani kilimfanya huyu jamaa silimu. Sema ule muda ambao alikaa msikitini, kile kipindi cha siku tatu kile, Allahu azza jalla aliulainisha moyo wake kwa rehema za Allah zilizomo msikitini.
Ndio Sheikh Saad anapiga kelele, fanyeni Masjid Abad, mwalete watu msikitini. Msikiti ni kituo cha malezi ndugu zangu. Zile siku tatu alizokaa msikitini yule jamaa, Allah azza wa jalla aliulainisha ule moyo wake kutoka kumuua Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpaka kutamka kalima. Kwa hiyo na sisi huu umma utasalimika ndugu zangu tukiufanyia malezi yake msikitini. Nani anaazimia kwamba atakwenda kufanya malezi ya umma na ataimarisha amali za msikiti? Anyoshe mkono. Allah athibitishe nia zetu. Kwa ajili hiyo ndugu zangu, tufanyeni sasa maandalizi, tunakwenda khuruj. Tukirudi khuruj ni amali za msikiti kisawasawa. Yaani spidi na kasi na ile nguvu ya amali za msikiti ni ile nguvu unayoipata ukiwa khuruji. Kwa tunyanyukeni sasa, tunyanyukeni sasa, twendeni khuruji. Na wale wazee wangu ambao tayari wana istidadi ya miezi minne kila mwezi, wale kila mwaka ni miezi minne. Ni miezi minne ndugu zangu. Na wale ambao siku 40 wanakwenda kila mwaka, sasa wapande waende miezi minne. Haja ni kubwa, dharura ni kubwa ndugu zangu, na mtihani ulioko mbele yetu ni mkubwa. Wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina dhalamu minkum khassa. Jua likiwaka sisi tunafunikwa na kivuli. Semeni ndio. Jua likiwaka sisi tunafunikwa na kivuli. Mbona msemi ndio? Mvua ikibomoa bomoa majumba huko mitaani zetu zinapona. Semeni ndio. Ndio hii, wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina dhalamu minkum khassa. Ndugu zangu, idha nazala albala'u ya ummu saliha wa taliha. Allah akiamua kuleta kibano ndugu zangu, kibano kinaanza kwetu. Na sisi tukifanya bidii ndugu zangu, rehema za Allah zitakazokuja kwa ile huruma yake kwetu sisi zitawaambukiza na hao wengine, umma utapata salama. Kwa ajili hiyo sote inshallah tuwe tayari kwenda katika khuruj kwa mujibu wa tashkili itakavyoelezwa. Na ndugu zangu, asibaki mtu katika mazingira haya na kwa wakati huu wa msimu. Jazakumullahu khair.
Mashallah, Allah tukubali sote mashekhe. Yale yote tuliyosikia, tumwombeeni Mola wetu Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe uelewa wa kuyafahamu na kisha tupe nguvu na taufiki ya kuweza kuyafanyia kazi ili kufikia katika hayo malengo ndugu zangu, kufikia katika hiyo safari ya kule tunakotaka kufika, kulea umma mpaka ufike pahala amri zote za Allah, sunna zote za Rasulullah sallam ziweze kusimama ndugu zangu, dini kwa ukamilifu wake. Kwa ajili ya haya ndugu zangu, kama ilivyosemwa, tunahitaji manake kwenda kutafuta istidadi kwa ajili ya kulea sisi, kuzilea kwanza nafsi zetu na kuja kupata istidadi ya kulea huo umma mpaka kufikia katika hiyo hatua ambayo tunakusudia kufika. Sasa istidadi hiyo ndugu zangu haiwezi kuzalikana kwa kukaa ndani ya majumba yetu. Ndani ya majumba yetu sote tunafahamu hali za majumbani mwetu. Elimu zipo na nyenzo mbalimbali zipo, lakini hali imefikia kwamba mtu hata yeye mwenyewe anashindwa kujihurumia, achilia mbali familia yake. Ni kwa sababu istidadi zimekosekana ndugu zanguni. Sasa ili kupatikana hizo istidadi za malezi sasa hii ya kulea umma na sisi wenyewe kupata malezi hayo, lazima ndugu zangu twende khuruji. Kwa ajili ya hilo ndugu zangu, ndio hivyo, mbele yetu sote tunafahamu kwamba kuna jambo kubwa kama hili ambalo tutarajia mashehe zetu kutoka Markaz Kuu Nidhamuddin tayari wameshafanya maandalizi ya kufika hapa.
Salim Zanzibar, nuru imani yako. Wajazakumullahu khair, barakallahu fikum, ma'a salama, ila liqa.